Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa nafasi ya kusimama mbele zake tunapoendelea na majiundo yetu ya kiroho. Tunaendelea kutazama na kuendelea na somo letu linalosema mizunguko ya kiroho katika familia zetu, tukiwa tunatazama baadhi ya vipengele mbalimbali. Sasa leo tutaangalia tena kipengele kingine. Jana tumeangalia sakramenti ya kitubio na uhusiano wa sakramenti ya kitubio na mafanikio ya mtu binafsi au familia na hata nchi. Leo naomba tutazame tena kipengele kingine kinachosema zaka kama baraka inayoogopwa na wengi. Tutaangalia kipengele cha zaka au fungu la kumi. Lakini kabla ya hayo, naomba niwaambie hapa duniani mafanikio ya aina yoyote unayoyaona yana ibada nyuma yake. Hakuna mafanikio yoyote duniani yasiyo na ibada, hayapo. Wanaweza wakawa wanakucheka kwamba unasali, lakini wao usiku wana mambo yao. Naomba niwape, kabla ya kuendelea, niwape ushuhuda unaohusu hili somo. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye moja ya taasisi kubwa za serikali. Ilikuwa ni mwaka jana. Alikuwa ananiambia hichi ambacho kimetokea. Ni mama ambaye ni mwadilifu ofisini, ni mama ambaye ni mcha Mungu sana, na ni mama ambaye ana ibada kubwa sana kwa Yesu wa Ekaristi. Lakini pia ni mama ambaye anakwambia kila wakati nimekuwa nikitoa fungu la kumi bila kumwibia. Sasa vita ikaanza kazini. Vita ya kwanza, huyu mama kuna pesa zilikuwa zinataka kupigwa, yani kuna mradi ambayo serikali ilikuwa imepata, na huo mradi kuna kitu ulikuwa unataka ufanye, lakini nyuma yake kukawa na wapigaji. Yule mama ndo alikuwa kwenye kile kitengo cha kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zimetolewa kwa malengo mahususi zinafika kwenye lengo lililokusudiwa. Sasa wale wapigaji walioko kwenye ile taasisi, yule mama baada ya kuwa amekaa kidete sana, walichofanya cha kwanza, wakamtegea sumu kwenye kiti anachokalia pale ofisini. Siku hizi kuna sumu ambazo mtu anaweza akaspray kwenye kiti unachokaa au akasalimiana na wewe.
Baada ya hapo, kama ni sumu ya kusalimiana, anaweza akasalimiana na wewe ikiwa amemeza dawa ambayo inazuia maambukizi ya haraka ya ile sumu mwilini. Lakini wewe usiyejua, baada ya nusu saa au robo saa ile sumu inakuwa imeingia tayari mwilini, na ikishaingia, ukichelewa zaidi ya saa moja ile sumu ikaingia mwilini, inakuua taratibu. Ikishasambaa tu mwilini, huwa una uhakika kwamba hautakaa upone. Lakini ni sumu ambayo inaenda inakuua taratibu kwa muda mrefu. Inaweza ikachukua miezi miwili, miezi 6 mpaka mwaka, mwisho ni mwaka. Sasa hiyo sumu wakawa wamespray kwenye kiti, na siku hiyo walimtumia mfanya usafi kuspray ile sumu kwenye kile kiti cha yule mama. Lakini wakati wanazungumza namna wanampa pesa ya kuspray sumu kwenye kile kiti, kuna mfanyakazi mwingine wa pale pale ofisini alipata zile habari. Kwa hiyo akawa amespray sumu, wakasubiri kwamba akija tu ofisini akakaa tayari atakuwa amepata ile sumu. Muda wa ofisini ulipofika, yule mama akawa ametokeza. Alipotokeza, yule mfanyakazi mwingine aliyesikia akaenda pale mlangoni akamwambia yule mama, leo usikae kwenye hicho kiti, usikae. Kwa nini? Nitakwambia usikae. Yule mama hakuwa na shida ya aina yoyote, akachukua kiti kingine, kile kingine wakakisogeza tu pale pembeni, alafu na meza, kwa sababu walikuwa wamespray pale anapokaa, wamespray na pale anapoweka mikono akikaa ofisini, na penyewe wakaa. Akaita mtu akaja akafanya usafi vizuri tu. Basi hilo likapita. Baada ya hilo kupita, kuna nyaraka dili lingine tena likatengenezwa. Kuna nyaraka za serikali yule mama alikuwa anazisaini. Siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. Kuna aina fulani ya kamera ambazo zinapiga picha zikawa zimetegwa kwenye ofisi ya yule mama, ili kusudi atakapokuwa anasaini nyaraka za serikali hasa zinazohusiana pesa, kile kikamera kipige zile nyaraka, alafu baada ya kuwa wamepata zile nyaraka wazitumie kumtumia mtu fulani ambaye yuko nje ya nchi kwa ajili ya kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Na mnajua kwamba kusambaza nyaraka za serikali ni kosa. Kwa hiyo kwenye hilo wakafanikiwa. Kile kikamera kikapiga bila yeye kujua, kikapiga picha zile nyaraka alizokuwa na saini, zilikuwa tena ni za kifedha na nini na nini hivyo, na ambazo ni za siri. Kapiga, wakakitumia kile kikamera. Baada ya kuwa wamepata lile dili, wakazitumia zile nyaraka, wakasambaza, wakamtumia huyo mtu sasa, ambaye hapa Tanzania mkisikia skendo fulani watu wanakimbilia huko. Nafikiri wengi mnamfahamu, tumsifu Yesu Kristo. Kwamba yeye huwa ni kulinki tu taarifa za serikali au watu, kitaka kumchafua mtu wanamtumiaga sana huyo mtu. Basi hilo likafanikiwa, akaitwa ambia moja kwa moja, hizi nyaraka zimetoka kwenye ofisi hii na anayehusika nazo Huwa ni huyu. Akaitwa. Ehe, imekuwaje? Akaandikiwa na barua ya kusimamishwa kazi kwa muda, uchunguzi ukiwa unaendelea. Siku ile tu amepata barua ya kusimamishwa kazi, wale waliofanya vile wakafanya sherehe, walienda kwenye hoteli moja, wakawa wanakula na kunywa, wanasema tumemweza, kwenye hili hachomoki, kwenye hili hachomoki kabisa. Mungu alivyo mwema, baada ya uchunguzi yule mama akaitwa, akaenda akajitetea, akamwambia jamani, kwa kweli sijafanya hivi, lakini kwa sababu naonekana limetokea kwenye ofisi yangu, ninaomba mtanihukumu kadiri mnavyoona, lakini dhamiri yangu na ukweli wangu ni kwamba sijafanya hichi ambacho ninyi mmekiona. Basi baada ya muda akaambiwa ondoka, tutakuita baada ya muda. Uchunguzi ukaenda, akapewa barua ya onyo, akaambiwa usirudie tena, akarudishwa kwenye ile ofisi. Skendo ya tatu, wakatafuta majambazi, wakaenda wakakaa karibu na nyumbani kwa yule mama. Anapoingia karibu na yule mama anapoishi, wakatega na mida ya yule mama kuingia, wakakaa pale na vyuma, anataka wammalize. Bahati mbaya yule mama yeye akawa, tuseme ni bahati nzuri kwake au bahati mbaya, whatever, kwa sababu kuna kitu kilitokea, akawa amewahi akawa ameingia nyumbani mapema kabla ya ule muda wa yale majambazi kutega kwenye lile eneo. Akapita mtu mwingine akamiminiwa risasi, anafikiri kwamba ni yule mama. Pa, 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 pa. Kwenda kuangalia, sio yule mama, ni mtu mwingine. Na mwingine akawa amepoteza maisha kwa mazingira kama yale. Basi yule mama akaenda kanisani kumshukuru Mungu kwamba asante kwa hili, nimekuwa mwaminifu kwako kwa kutoa fungu la 10. Umenilinda kwa makubwa ambayo mimi nilikuwa siyajui. Sasa kinachoendelea kwenye ofisi yao, wale waliohusika mmoja baada ya mwingine wamefukuzwa wote. Walikuwa kama watatu wanaocheza huo mchezo ambao ni mamasta kule juu. Mmoja ana ugonjwa ambao mpaka leo haijulikani shida yake ni nini au chanzo chake ni nini. Mwingine ana migogoro yake huko kazini na vitu gani hivyo. Sasa unaweza ukafikiri kwamba ni ujanja wa huyu mama, lakini kuna kitu cha ziada ambacho kilikuwa kinamlinda huyu mama, na chenyewe huyu mama amekuwa mwaminifu sana kwenye eneo la fungu la 10 au zaka. Tuna Wakristo wengi ambao shetani amefanikiwa kuwapumbaza juu ya fungu la 10, na wameona kabisa ni kawaida.
Akimtolea Mungu haoni utofauti na kutokumtolea. Kwa hiyo wengine imefika mahala hawaoni hata umuhimu wa kumtolea Mungu fungu la kumi. Hasa leo nataka uone namna fungu la kumi linavyokulinda wewe na linavyolinda kizazi chako. Ninaomba nitoe mfano ambao kila mmoja atautafakari. Fungua kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17. Alafu utafungua kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 9, 10, aya 9 na aya 10. Lakini kabla sijatoa huu mfano, ninaomba wanaume wanne waje hapa mbele kama mfano. Nawatolea tu mfano alafu wanarudi. Wababa wanne wanaojiamini na kusimama mbele za watu. Wababa wanne. Muda huo tufungue hicho kitabu cha Kutoka, cha Mwanzo sura ya 14. Baba njoo kwa hapa, ndo umri mkubwa tuseme huyu. Aya 17 na aya mpaka aya ya 20. Tunasoma, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Kwa mnaosoma vizuri Biblia mtaelewa kwamba hapa Ibrahim bado anaitwa Abraham, hajabadilishiwa jina, bado anaitwa nani? Abraham. Sasa niwaulize, huyu Abraham wakati anabarikiwa hapa alikuwa na watoto tayari au alikuwa hana watoto? Alikuwa na watoto tayari au alikuwa hana? Alikuwa hana, si ndio hivyo? Alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa tayari na mke, lakini alikuwa bado hajapata nini? Uzao. Na huyu kuhani Melkizedeki, ukitaka kufahamu habari zake kwamba ni nani, unasoma kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 7. Waraka kwa Ibrania sura ya 7. Ukitaka kufahamu huyu kuhani wanayemzungumza Melkizedeki, Waraka kwa Waibrania ile sura ya 7, utapata habari za huyu kuhani Melkizedeki, ambapo Biblia inasema kwamba huyu kuhani Melkizedeki ni nani? Waraka kwa Ibrania sura ya 7 inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu sana, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, huyu kuhani Melkizedeki ni Kristo mwenyewe. Tuko sawa sawa? Ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo huyu Ibrahimu, huyu Abraham alitoa fungu la 10 kwa nani? Kwa Kristo mwenyewe.
Sasa tunasoma ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Hiyo hiyo sura Melkizedeki sura ya 7 aya ya 9 na aya ya 10 inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tuone huu mfano. Tuchukulie kwamba huyu ndo Ibrahim. Ibrahimu alimzaa nani? Isaka, si ndio hivyo? Isaka alimzaa nani? Yakobo, si ndio hivyo? Yakobo alimzaa nani? Kama kawaida yetu. Alimzaa nani? Alikuwa na watoto wengi Yakobo. Sasa tuchukulie huyo aliyetajwa kwenye kitabu cha waraka kwa Ibrania, alimzaa Lawi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati huyu Ibrahimu anatoa sadaka, huyu Ibrahim wakati anatoa sadaka alikuwa na watoto, alikuwa hana? Alikuwa hawa watoto alikuwa hana, si ndio hivyo? Maana yake alikuwa hana watoto kimwili, lakini kiroho alikuwa na nani? Alikuwa na watoto, si ndio hivyo? Sasa wakati anatoa hii sadaka kwa kuhani Melkizedeki alikuwa peke yake. Angalia sasa, huyu kuhani, huyu Ibrahimu anatoa sadaka kwa kuhani Melkizedeki, lakini Biblia inasema huyu Lawi anabarikiwa kwa sababu ya sadaka iliyotolewa na kuhani amini na Ibrahim. Sasa ile sadaka aliyotoa Ibrahim iliishi kwenye kizazi kilichofuata ambacho ni kizazi cha Isaka, ikaishi kwenye kizazi cha Yakobo, ikaishi kwenye kizazi cha Lawi. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba huyu alibarikiwa, Lawi anabarikiwa sio kwa sababu ametoa sadaka. Kwa sababu kuna mtu alifanya nini? Alitoa. Na wakati sadaka ya huyu inapotolewa, wakati huyu sadaka yake inapotolewa au kizazi kinachotolewa hii sadaka kinatolewa, chote hiki Biblia inasema kilikuwa kiunoni mwa nani? Mwa Ibrahim. Sasa niwaulize swali. Huyu ni Ibrahim, si ndio hivyo? Kama huyu Ibrahimu angeenda let's say akatoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, ile sadaka ingewanufaisha hawa au isingewanufaisha? Isingewanufaisha, si ndio hivyo? Isinge? Sasa niwaulize swali. Bakini kwenye jibu lenu hilo hilo, tutarudi tena. Niwaulize swali. Kama wewe ni mfanyabiashara, tuseme kwamba huyu ni mfanyabiashara, si ndio hivyo? Huyu mfanyabiashara ana mke na watoto. Ana mke na watoto. Watoto wake wanasoma. Alafu huyu mfanyabiashara imefika mahali biashara yake imeyumba. Imefanya nini? Imeyumba. Baada ya kuyumba, huyu mfanyabiashara ameenda kwa waganga wa nini? Wa kienyeji. Baada ya kuenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda amefanyiwa alichofanyiwa, biashara yake imerudi kwenye nafasi, anapata faida. Anapata wateja. Sasa ana watoto. Kwenye hilo biashara ambayo ameenda mganga amemtengenezea dawa. Baada ya kuwa amemtengenezea dawa, mambo yameenda. Haya, anapata faida kutoka kwenye biashara, anaenda anamlipia mtoto ada ambaye ni huyu mtoto. Anamnunulia mwingine nguo. Anampeleka mwingine hospitali. Kwa hela ile, kwa pesa hizo hizo ambazo ameenda huko, amefanyiwa mambo yameenda sawa. Sasa niwaulize, hiyo sadaka itakuwa imewagusa hawa au itakuwa haijawagusa? Itakuwa imewagusa au haijawagusa?
Haya, nawauliza tena, huyu Ibrahimu angetoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, ingewagusa hawa, isingewagusa? Ingewagusa, si ndio hivyo? Sasa sadaka huwa inaishi umri mrefu sana kuliko yule anayeitoa ile sadaka. Fungua kitabu cha waraka kwa Waibrania sura ya 11 muone. Waraka kwa Waibrania sura ya 11 inasema hivi, sura ya 11 mstari wa 4 inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Sasa niwaulize swali, nani ananena kati ya sadaka iliyotolewa na aliyeitoa hiyo sadaka? Sadaka ndo inaishi au yule aliyetoa hiyo sadaka ndo anaishi? Sadaka ndo inafanya nini? Inaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana sadaka ya Ibrahim baada ya kuwa ameitoa kwa Melkizedeki ambaye ni Kristo mwenyewe, ile sadaka ilibaki na ikaendelea kuishi kwenye kizazi chake. Nini ninachotaka kukisema? Ibrahimu hajanufaika sana na matunda ya sadaka aliyoitoa yeye kama yeye, lakini waliokuja kunufaika zaidi mpaka leo ni hiki kizazi chake. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa kwamba labda huyu ni baba wa familia, ameoa, amekaa muda mrefu sana kwenye ndoa, hajapata mtoto, akaenda kwa waganga wa kienyeji, wakaenda wakatengeneza namna walivyotengeneza, ikatokea amepata mtoto. Lakini alipoenda, kuna sehemu nyingine anamwambia kwamba utapata mtoto, lakini huyo mtoto utakayempata umuite jina hili. Kweli anaenda anapata mtoto, anapewa lile jina aliloagizwa na yule mtaalamu, alafu anaambiwa haya, nenda uendelee na maisha. Sasa niwaulize, hicho kizazi kinachozaliwa kwenye hiyo familia kitakuwa kizazi cha kiganga au kizazi cha kimungu? Cha nini? Sasa ndio maana sasa uwe makini sana popote unapotoa sadaka. Hiyo sadaka huwa inaunganisha kile kizazi chako. Leo unaweza ukawa unaona kwamba aliyetoa sadaka ni mama yangu, mama yangu leo hayupo, au aliyetoa sadaka ni baba yangu, baba yangu leo hayupo. Ni kweli baba yako hayupo, mama yako hayupo, lakini sadaka aliyoitoa inaishi. Kwa lugha nyingine ni kwamba sadaka huwa haipitwi na wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka haipitwi nini? Hasa ikitokea sadaka uliyoitoa umeitolea manuizo, yale manuizo yataendelea kuishi. Kwa nini? Yale ni maagizo yametolewa. Na sadaka ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Tuko sawa sawa? Ni jambo la nini? La kiroho, sio jambo la kimwili. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako pengine ya fungu la 10, usitegemee kwamba matokeo yake utayapata sana kimwili. Faida yake kubwa huwa ni faida ya kiroho. Ibrahimu anatoa sadaka akiwa hana watoto, lakini hii sadaka anayoitoa Ibrahimu inabaki kuishi kwenye kizazi chake, inabaki kuishi kwa Isaka, inabaki kuishi kwa Yakobo, inabaki kuishi kwa Lawi. Ndio maana kizazi cha Ibrahimu sio kizazi cha kuonewa. Kwa nini? Mungu aliahidi kwamba kizazi cha Ibrahimu kitakuwa na ushindi wa aina yoyote. Soma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 mstari wa 15. Nawashukuru sana baba, asanteni, siwasimamishe sana. Asante, Mungu awabariki sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 15 inasema hivi: Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao. Hebu sema hukunizuilia. Hukunizuilia.
Ehe. Hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Unajua maana ya uzao kumiliki mlango wa adui? Maana yake ni kwamba kwenye uzao wa Ibrahim adui hatakuwa na mamlaka juu ya uzao wa Ibrahim, lakini uzao wa Ibrahim utakuwa na mamlaka juu ya adui. Lakini leo ni vice versa. Maadui wamekuwa na uhalali wa kumiliki familia nyingi sana. Kwa nini? Ni familia ambazo sio familia za kisadaka. Sio familia za kisadaka. Mwaka jana nikakutana na dereva mmoja ambaye alikuwa anamwendesha waziri mmoja hapa East Africa. Sijasema ni Tanzania, msije mkasema ni Tanzania. Huyo dereva alikuwa anamwendesha waziri mmoja. Huyo waziri ni mmoja mawaziri wa nchi za Afrika Mashariki. Sasa yule waziri alipoajiriwa, alipopata uteuzi wa kuwa waziri kwenye hiyo wizara, ili kuendelea kulinda nafasi yake, alienda alipoenda. Sasa siku moja akamuita huyu dereva wake, akamwambia hivi, dereva. Yule dereva akasema naam. Wewe ni mwanaume? Dereva akasema naam, mimi ni mwanaume. Akamwambia sasa wanaume tunatunza vitu wapi? Kifuani. Kwa hiyo hiki ninachotaka kukwambia, naomba ukitunze wapi? Kifuani. Sawa sawa. Akamuuliza serikali inakulipa kiasi gani? Akamwambia sasa kwenye hicho kiasi ambacho serikali inakulipa, mimi nitazidisha mara tatu yake. Maanake kama huyu dereva alikuwa analipwa na serikali milioni 1, basi huyu waziri kutoka kwenye mfuko wake alikuwa anamlipa zaidi ya ile milioni 1, ambapo sasa akasema nitazidisha iwe mara tatu. Kwa hiyo kama alikuwa anapokea milioni 1, huyu dereva akawa anapokea milioni ngapi? 4. Msifu Yesu Kristo. Kwa sababu huyu waziri alimwambia, ngoja nitakuzidishia mara tatu ya huo mshahara wako unaolipwa na serikali, lakini nataka tu unifanyie hichi ninachotaka ukifanye. Akamwambia sawa sawa. Akamwambia sasa iwe siri yangu kati yangu na wewe. Sawa sawa. Ehe. Basi wakapeana maagizo. Maagizo yenyewe yalikuwa ni haya, kadiri ya huyu dereva alivyokuwa ananiambia. Kila mwisho wa mwezi, huyu dereva alikuwa anaenda kwenye hospitali moja ambayo ile hospitali walikuwa wamekubaliana na yule mlinzi anayehifadhi maiti kule mochwari, kwamba kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, huyu dereva alikuwa anaenda kwenye hiyo hospitali. Tena alikuwa ananiambia alikuwa anaenda mida ya saa 6 usiku. Alikuwa anaenda anachukua maiti ya mwanamke aliyekufa, anampelekea huyo waziri, analala nayo. Saa 11 alfajiri anaifata ile maiti kutoka kwa yule waziri, anairudisha hospitali. Ndio maana nimewaambia hapa duniani hakuna mafanikio yasiyo na ibada. Kila mafanikio ya mtu unayeyaona nyuma yake ana ibada. Asitokee mtu akawa anakucheka kwamba unasali sali sana. Huyo tu anayekucheka kwamba unasali sali sana, usiku anaogea madawa. Huyo anayekucheka cheka sana kwamba unasali sana, inawezekana hata amemtoa mama yake kafara, amemtoa dada yake kafara, au amemtoa hata mtoto wake kafara. Lakini wewe anaweza akawa anakucheka kwamba unasali sali sana au unaendaenda sana kanisani. Sasa huyu waziri akawa anamwambia, mimi nitakulipa kila unachotaka. Kweli huyu dereva kwa sababu ya tamaa ya mafanikio ya haraka akawa amekubali. Nini kilichosababisha akanifata? Ilifika mahala huyu dereva hata zile pesa alizokuwa anapewa zilikuwa hazifanyi jambo lolote kwenye maisha yake. Na ikifika mahala usiku akilala anaota ndoto za vitisho sana. Ikafika mahala sasa huyu dereva mpaka akachukia usingizi, kwa Kwa sababu akilala tu ndoto atakazoota ni mapicha picha ya kutisha sana. Yaani anaweza akaota ndoto ambayo asubuhi akiamka siku nzima anakuwa hana amani. Akasema shida ni hii. Kwa nini kujitesa na haya? Sasa akawa amepata shida kama ya tatizo la afya ya akili. Wataalamu wanaita psychiatric. Kwa hiyo amekuja kwangu kama client kwamba kaka, nisaidie, mimi hatua niliyoifikia mpaka hapa ndo hivi, lakini ngoja tu nikuambie ambacho kimenifanya nimekuwa hivi. Na kweli yule waziri alikuwa waziri kwenye awamu karibia zote za marais waliokuwa wanaingia madarakani, walikuwa wanamteua yule jamaa kuwa waziri, lakini nyuma yake cheo chake kinalindwa na miungu, na miungu. Ndio maana kama wewe ni mfanyakazi na biashara yako haina sadaka inayoilinda, uko kwenye hatari kubwa sana. Kama wewe ni mfanyakazi na haujatolea sadaka yako kiti cha nafasi yako ulionayo, uko kwenye hatari kubwa sana. Kwa nini? Nafasi yoyote huwa inatolewa sadaka, au kiti chochote huwa kinatolewa sadaka. Na ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na kuendelea, utaona kwamba Mungu anawaagiza wana wa Israeli na ananiagiza mimi na wewe kwamba tutoe zaka kamili. Kwenye ule mstari wa 12 anasema, nami nitapigana na wanaokupinga, nami nitapigana na anayekula sehemu ya mafanikio yako. Ndio hivyo. Ndio maana sasa hivi hata ukienda kwenye maduka ya watu wengi sana, utakuta wamezindika biashara zao. Wengine hata anapojenga nyumba unakuta anazindika nyumba yake, anatafuta tu nguvu za ziada. Wewe kama Mkristo unakuta uko kwenye ofisi ambayo jirani yako anatumia nguvu za giza. Uko kwenye frame au uko kwenye soko ambalo majirani zako kila mmoja ametambika. Ndio maana kuna maduka mengine ukiingia unakuta udi tu unanuka. Yaani asubuhi asubuhi tu unakutana na marashi ya kutosha. Wewe pale dukani kwako umetundika karozari, na kwa karozari kenyewe haukasali. Bora hata ungekuwa unaisali hiyo rozari sasa. Lakini hata kusali kwenyewe hauisali. Nikiwa mkoa mmoja tunamwabudu hivi Yesu wa Ekaristi. Aka kijana mmoja kama miaka 17 hivi, fikiri mwaka jana mwezi wa 6 hivi, kijana ana miaka kama 16 au 17, akienda sana 20, akaanguka. Alipoanguka, kumbe yule kijana, ile parukia niliyokuwa nimeenda ilikuwa ni parukia ambayo ina wafanyabiashara wengi sana, na wengi walikuwa wamehudhuria kwenye ile semina. Sasa alipokuja tu akakutana na nguvu za Mungu, basi kakaanguka. Kalipoanguka kakapata shida sana. Kalikuwa kamekuja na aina fulani ya pembe za kama pembe za mbuzi. Ameweka mguu wa kushoto na mguu wa kulia, amezichomeka. Sasa baada ya kuwa amepatwa na Yesu wa Ekaristi kwa mazingira hayo, kapiga sana kelele. Waumini wameshaenda nyumbani kama kawaida, tukimaliza tunaenda nyumbani. Hatukarudi sasa, mimi na padre. Mbona anapiga kelele sana huyu? Padre akaambia Father, mnyunyizie maji ya baraka. Unajua basi karama mimi ambayo Mungu labda hajanipa ni ile ya kuwawekea watu sio mikono afu nikaamba baba baba kati hivyo, yani siko kwenye hizo mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia hapa Ambia Father, muombe sasa Father. Father na yeye ananisukumiza.
Tukabaki kutazamana. Naambia basi tumnyunyizie maji ya baraka. Mpaka nyunyiza maji ya baraka. Kapiga kelele. Akasema subirini niwaambie. Subirini niwaambie msiniangamize. Ehe. Funueni shati. Kenyewe kanasema. Funueni shati. Nikafunua. Kuona naona kitu cheusi. Nikamsukumizia padre, hebu shika hicho. Kwanza anasema nini? Nini? Anasema mimi mwenyewe sijui fa. Kenyewe kanaendelea kupiga tu kelele. Katafuta kijiti. Mnacheka eh? Kilikuwa na kakamba kamba fulani hivi. Kakitoa. Na huku na huku. Vipo viwili katoa. Basi kakapata kama fahamu. Ambia, hiki ni nini? Akasema hizi ni pembe. Hizi ni pembe ambazo tunazitumia kuchukulia pesa kwenye ofisi za watu au kwenye biashara za watu bila wao kujua. Akasema pembe ya kushoto yenyewe ina kazi yake ni kuchukua pesa. Pembe ya kulia kazi yake ni kupokea hizo pesa. Sasa ndo maana unaweza kukuta huko nyumbani pesa zinapotea potea tu na hujui zimepoteaje. Au huko hata ofisini au kwenye biashara yako unakuta zinapotea potea tu bila kujua kwamba ehe. Akasema lengo tulikuwa tumekuja kwenye hii semina, tumeona wateja wetu wako humu wengi sana. Sio humu sasa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kuzuia wasipokee kile ambacho Mungu amewaandalia. Ambia, he, umefanya kazi hii kwa muda gani? Akasema nilifundishwa na babu nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo huo umekuwa ni mchezo wake. Anaiba pesa. Na anasema anaweza akaingia kwenye duka hata likiwa limefungwa au hata mtu akiwemo. Yaani anaingia kabisa na anachukua hela na humuoni. Nikamuuliza, ehe, inakuwa kuwaje? Je, kwa yule Mkristo anayesali sana unaweza ukachukua pesa? Akasema ndio. Sehemu ambayo huwezi ukachukua pesa ni sehemu gani? Yule Mkristo anayetoa fungu la 10 huwa ni ngumu sana kumuibia. Nikamuuliza mara ya pili, kwa Mkristo anayesali sana unaweza ukachukua pesa? Akasema ndio. Kwa nini? Asema anaweza akawa anasali lakini hatoi fungu la 10. Lakini huyu anayetoa fungu la 10 tunapata shida sana kumuibia. Tunapata wakati mgumu sana kuingia hata kwenye duka lake. Ambia sasa hizi pembe unazifanyaje? Anasema hizi pembe wakati mwingine unaweza ukakuta hiyo barabara, pembe moja anaiweka upande wa huku wa barabara na pembe nyingine anaiweka upande wa kule wa barabara siku nzima. Alafu usiku anapita kuchukua zile pembe. Akienda sasa nyumbani kwenye chumba chake au kwenye kakikapu kake, anakuta tayari kuna pesa mle ndani. Ngoja niwasomee kitabu cha Nabii Malaki muelewe sasa. Sura ya 3. Mnaweza mkasema hizi mambo zinakuaje? Ngoja, kuna jambo hapa ambalo Mungu analizungumza ambalo ni la siri sana. Sura ya 3, Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8, ila natamani sana ule mstari wa 11. Inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Hapo tupaache, maana huko kila mtu unaweza kukuta amelaaniwa. Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa hapa ndipo nilipokuwa napataka. Mstari wa 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nani anayekula? Tumsifu Yesu Kristo. Nani anayekula na anakula nini? Nani anayekula na anakula nini? Anasema wala hata haribu mazao. Mazao gani? Mshahara ni mazao, biashara ni mazao, mifugo ni mazao. Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Hautapukutisha matunda yake. Maana yake ni kwamba kuna watu leo wanafanya kazi ndogo ndogo, lakini hata baada ya kuwa amefanya kazi anadhulumiwa, anapukutishiwa matunda, kwamba kweli umenijengea nyumba, lakini baada ya kuwa amemaliza kujenga nyumba, bosi hampi pesa, hampi haki yake, amepukutishiwa matunda. Umeahidiwa kupewa tenda kabisa, na saa ingine wengine wanafika mpaka level ya kusaini, lakini bara ghafla anaambiwa hii tenda tunampa mtu mwingine, wewe unabaki pale pale. Nini? Umepukutishiwa matunda kabla ya muda, kabla ya kupata kazi ile mlichokuwa mmekubaliana hamkipati. Kuna watu mlikuwa mnapata faida siku za nyuma, lakini leo faida zenu zimeshuka na hata hamuelewi chanzo kilichosababisha hizo faida zenu kushuka. Mmepukutishiwa matunda. Kuna watu leo mlikuwa mnapata nafasi serikalini, mnapata posho, lakini leo hata hizo nafasi za kupewa nafasi ya kwenda pengine ambayo mngepata posho hapa na pale hampewi. Nini? Mmepukutishiwa matunda. Mungu anasema nitamkemea yeye alaye. Anakula nini? Anakula nini? Mshahara unaweza kuwa unaliwa. Mnaijua hilo? Mshahara unaliwa kwa njia ya madeni, mshahara unaliwa kwa njia ya magonjwa, mshahara unaliwa kwa njia ya kesi mbalimbali mahakamani, mshahara unaliwa kwa njia ya dhuluma, mshahara unaliwa. Leo kuna mtu anapokea milioni 1 kama mshahara, kama take home, lakini hata hiyo milioni 1 sasa hivi ukienda kuangalia anachopokea inaweza ikawa ni 30,000 au 50 au 100,000. Nini? Unakuta huko ana madeni, huko ana madeni, huko ana madeni, huko ana madeni. Nini? Mshahara wake umepukutishwa. Adui amekula. Angalia. Angalia wanaume wengi leo namna ambavyo wamekuwa kimya, maisha yamewakunja, wameamua kuwa kimya, kila wanalofanya haliendi. Na mwanaume wa aina yoyote asipokuwa na hela huwa hana utulivu wa ndani. Mwanaume yeyote asipokuwa na pesa, kuna kitu anaona kimepunguka kwenye maisha yake, na huo ndio ukweli. Mwanaume yeyote akikosa pesa huwa hana maamuzi. Hawezi akawa na maamuzi kwenye ndoa yake, hawezi akawa na maamuzi kwenye maisha yake binafsi. Na shetani amewapiga sana wanaume wengi kwenye hili eneo la kiuchumi. Amehakikisha kwamba sehemu pekee ambayo anaweza akawadhibiti na akawanyosha sana ni kwenye eneo la kiuchumi. Na kweli wengi wamedhibitiwa sana kwenye hili eneo la kiuchumi. Wameamua kunyamaza. Kwa nini wamenyamaza? Wamenyamazishwa na maisha. Na wanaume mlioko humu ndani, naomba niwaambie leo, Mwanaume yeyote anapokuwa na nguvu ni kama nguo mpya. Nguo mpya kila mtu anapenda kuivaa, kila mtu anapenda kuiona, kila mtu anapenda kuisifia. Hiyo ni nguo mpya. Mwanaume anapoishiwa nguvu ni kama nguo iliyochakaa. Hakuna anayependa kuivaa, hakuna anayependa kuiona. Na hata kama akitokea mtu wa kuiona, anaidharau. Wanaume wengi wamesahau kuishi maisha yao, wakaishi maisha ya watu wengine. Lakini wanapozeeka, hakuna anayekumbuka sadaka walioitoa kwa ajili ya wengine. Hakuna anayekumbuka kwamba huyu mwanaume kuna siku alilala njaa kwa ajili ya watoto wake. Hakuna anayekumbuka kwamba huyu mwanaume kuna siku alitukanwa kazini na kudharauliwa kwa ajili ya watoto wake. Lakini angalia anapozeeka, hakuna anayemthamini, hakuna anayemtia moyo, hakuna anayekumbuka sadaka aliyoitoa. Na huu ni mpango wa Shetani. Shetani amekula maisha ya wanaume wengi sana kwa namna nyingi, na ndio maana wengi wanaondoka duniani kabla ya muda wao kufika. Ndio maana wengi wanapukutishwa mapema. Ndio maana wengi wanaondolewa mapema na watoto wao wanabaki hawana baba. Lengo anapukutisha kile kizazi kikue bila malezi ya baba. Shetani anaweza akala maisha yako na maisha ya kizazi chako kwa kukuondoa mapema. Ukaondoka, ukawaacha watoto wako. Amekupukutisha wewe na amepukutisha maisha ya watoto wako. Anajua kabisa kwamba hawa watoto wakikua bila baba, inawezekana kabisa wasio wanaume bora siku zinazokuja. Kwa sababu mtoto asiposikia sauti ya baba na asipoona mfano bora wa baba kama mtoto wa kiume, atauona huo mfano wa kuishi na mwanamke kama baba wapi kama sio kwa baba yake? Lakini shetani anaweza akaona kabisa kwamba hiki kizazi ngoja nikipukutishe mapema. Wengi tumedanganywa na kweli tukadanganyika kwamba zaka ni kwa ajili ya kanisa, zaka ni kwa ajili ya sijui mapadre, sijui vitu gani, na wengi tukadanganyika. Na wengi wamejikuta wanaogopa kutoa fungu la kumi au wanaona fungu la kumi ni kawaida, kwa sababu wakifikiri kwamba hili ni jambo linaloenda kulinufaisha kanisa na sio wao. Kumbuka kwamba hawa ndio wanufaika wa kwanza wa hilo fungu la kumi. Shetani anajua kabisa hawa Wakristo wakitoa hili fungu la kumi kwa uaminifu kabisa, watakuwa na uchumi ulio imara, maisha yao yatastawi, familia zao zitakuwa imara. Kwa hiyo cha kwanza kabisa anachokifanya, anawaondolea ile hamu na ile siri iliyojificha ndani ya fungu la kumi. Na ndio maana fungu la kumi ni baraka ambayo wengi wamezuia kwa siri. Angalia shetani anavyowafundisha wenzake siri. Wengine wanaenda wanachanjiwa madawa ya kuvuta wateja kwenye biashara zao. Hawatoi zaka kanisani. Lakini huko wanakoenda wanaenda wanafundishwa. Wanaenda wanachanjwa madawa ya kuvutia wateja. Wanaenda wanaoga madawa ya kuvutia wateja. Wanaenda wanaoga madawa ya kutokuondolewa kwenye nafasi walizonazo kwenye viti serikalini, kwenye mashirika na asasi mbalimbali za kiraia. Lakini wewe ambaye zaka yako au fungu lako la kumi lingelinda hiyo nafasi yako au hicho cheo chako, shetani amehakikisha anakupumbaza ili wale wanaoenda kuogea na madawa wawe na nguvu za maamuzi kwenye maisha yako, lakini wewe usiwe na nguvu. Ndio maana wale wanaoabudu miungu mingine wanaonekana kuwa wana Mungu mwenye nguvu kuliko sisi tunaomwabudu Mungu mwenye nguvu. Tumekuwa Wakristo ambao tumeshindwa kutambulisha nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tumeshindwa kutambulisha nguvu za Mungu kwenye biashara zetu.
Tumeshindwa kutambulisha nguvu za Mungu kwenye nafasi mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Tumeshindwa kutambulisha nguvu za Mungu kwenye familia zetu. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumejikuta tunasali kama vile tunataka, kama vile hatutaki. Fungu la kumi ni silaha. Wafundishe watoto wako fungu la kumi. Jifunze we mwenyewe kumtolea fungu la kumi Mungu wa kweli, kwa sababu iko siku tabanana, iko siku takwama, na utapata nafasi ya kwenda kumuuliza Mungu, mbona nilikutolea fungu la kumi? Mbona nimekuwa ni mwaminifu kwenye fungu la kumi? Kwa nini unaruhusu haya yanipate yanayonipata leo? Lakini kama hutoi fungu la kumi, utakuwa na uhalali gani wa kumuuliza Mungu? Utakuwa na mamlaka gani ya kumuuliza Mungu au kumhoji Mungu juu ya kile unachokitaka kwenye maisha ya kwako? Ni kwa sababu usipotoa fungu la kumi, wewe una uhakika kwamba mshahara wako utapukutishwa, kazi yako itapukutishwa, uzao wako utapukutishwa, afya yako itapukutishwa, malengo yako yatapukutishwa, imani yako itapukutishwa kabla ya wakati.